Unanufaika na nini kwenye kufanya hivi? Yaani unalea mzigo ambao sio wa kwako.
Unajua kiukweli mimi sina shaka na wewe.
Hivi kwa nini dadi aniambie mimi na thamani kubwa sana maishani mwake? Na kwa nini sio mama?
Vipi kuhusu yule msichana ambaye ulikuwa naye? Hivi upo naye bado?
Wema ni kama mashamba. Yaani unapolima mashamba, kilimo chako unapanda mbegu moja tu, mbegu ndogo. Mfano mahindi, unaweka punje ndogo pale, lakini siku ya mavuno ni magunia na magunia.
Na matukio hayo nadhani kuna ushahidi ambao tunao. Kuna mtoto mdogo ambaye alipotea.
Yeah. Tutampa mbinu ndogo tu, amtafute huyu jamaa anayehusika na utekaji wa watoto.
Mungu wangu, mnawachaga.
Wewe nisikilize vizuri. Katika familia yetu hakuna aliozalia nyumbani.
Mi kweli nina mimba.
Au unataka kununulia gari?
Hai bani. Nimesubiri kwa muda sasa, naona kimya. Nikasema labda nitapata ofa ya kuja nyumbani kumwona mwanangu. Hapo ikawa kimya.
Usijali, tunaziba pengo. Nikuletea chombo cha
Cheni. Kwa hiyo unataka tushare bwana, si ndio?
Mimi kama mama, moyo na nafsi viliniuma sana nikimkumbuka mwanangu. Nikaamua kurudi pale ulipokuwa umekaa. Niliulizia nikaambiwa umehama.
Kama kawaida yangu, si unajua tena mambo ya Uturuki.
Wewe ambao unaendelea kutumia hayo mayai yako kukaangia chipsi, endelea. Mimi naenda kuwa mama. Mother in town.
Munginyasu ihenge. Nikukuhina. Nikukuchinja.